Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko bwana kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story bwana, naona alijaribu pia kuingilia kati bifu ugomvi ambao jana ulikuwa una trend sana mitandaoni kati ya Mange Kimambi pamoja na Shishi Baby.
Mm. Na Shilole. Mm.
Ugomvi kwa kweli ulikuwa ni wa moto na tuweza kuwaletea bifu lote kwa pamoja, tuweza kuwaletea ujumbe wa Mange Kimambi, tukakuletea jibu la Shilole, tukakuletea tena ujumbe wa Mange Kimambi.
Mm, kabisa. Mm.
Unaona, lakini sasa hivi naona design kama wameacha.
Yeah.
Wameacha kwa sababu unaona Shilole kafuta lile jibu lake, Mange Kimambi pia kafuta ile post yake ambayo ilikuwa ni konki zaidi, ambayo ilikuwa inamchafua sana Shilole na nini na vitu kama vile.
Mm. Shilole kweli.
Sasa Karima Story bwana, tunafahamu kabisa ni rafiki yake sana na Mange Kimambi.
Ni washikaji.
Ni washikaji.
Alafu pia na Shilole tena nahisi kama vile hawana bifu hawa. Shilole na Karima Story hawana bifu.
Hawana beef.
Maana wako ni kama vile tu Gigy Money tu hivi, ona kama Gigi anamheshimu kama dada, alafu yule tena anamkubali sana Mange Kimambi.
Wako vizuri.
Sasa na huyu hapa Karima Story anaweza kuwa ni hivyo hivyo, anamheshimu kama dadake, anamkubali maana anamfuatilia sana.
Anamheshimu Shilole lakini anamkubali sana Mange Kimambi. Sasa Shilole kitu ambacho amekifanya ni kwamba nani?
Nani Karima Story?
Karima Story.
Yeah.
Karima Story kitu ambacho amekifanya ni kwamba amepost hapa zile jumbe ambazo zilikuwa zina yani ameposti zote mbili ya Mange Kimambi pamoja na jibu la Shilole na kusema kwamba kumekucha jamani, kumekucha, vita ndo kwanza imeanza.
Mm. Mm. La Shilole, okay?
Shilole mama, utaweza kushindana na huyu dada wa taifa? Anaweza akakufungia mwaka wiki nzima na kuchamba wewe tu, hachoki.
Mm. Inabidi uache.
Kweli kweli bwana.
Mm.
Mange Kimambi wanaogopa watu wengi.
Wanamuogopa watu wengi sana. Kibongo bongo hapo wanamuogopa sana.
Wanaogopa sana.
Mm?
Huyu hapa akasema kwamba afu watu hawajuagi tu. Kuna muda mwingine Mange Kimambi yupo sawa, lakini wao wana react vibaya. Unajua jana hata niliona hizi comment nyingi sana kwamba eti Mange Kimambi yupo sawa.
Yupo sawa. Anamshauri kitu.
Amemshauri vizuri.
Alafu yeye kamind, lakini sasa ule ushauri angeandika basi asimtukane yule mwanaume kwamba si mara kinuka mkojo, mimi si bora nibaki hivi kuliko na kinuka mkojo, si bora hata nini yangu izibe kuliko na kinuka. Yaani yale sasa ndio unakuta unaonyesha kama vile sio poa, lazima mind na wewe.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa kampa ushauri mzuri tu, ila kwa kuwa kazoea vitoto anaona akaonewa. Kwa sababu kwamba nipo na wewe kabisa mama, maana hata wakati Esma anaolewa alisemaje, sahihi kiko wapi?
Mm.
Kwamba hata kipindi Esma anaolewa Mange Kimambi aliongea kitu lakini wakampuuzia.
Aliongea kitu mpaka wakaona wakajua wewe nishazoea tu kuongea, lakini mwisho wa siku yametokea ambayo aliyasema na kweli wameachana.
Umiasa kwamba Shilole angekaa kimya maana atadhalilika vibaya zaidi. Kwa sababu kwamba upuuzi mtupu tu ni kuona kila anachoongea huyu Mange ni sahihi, akati ye mwenyewe hapo nao anadanga. Tuacheni ushamba jamani. Huyu naona huyu ni timu Shilole.
Mm.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba hata chizi kuna muda ana pointi, hata saa mbovu kuna muda inaonesha muda sahihi. Mange ameongea pointi tupu, tuache tabia yake, tuangalie alichomshauri Shilole ni sahihi. Shilole anajiaibisha. Mwanamke gani kila siku yeye ndio anatafuta wanaume? Akae kwa kutulia, wanaume wamfate yeye.
Da. Wanaume wamfuate yeye na sio yeye kufuata wanaume. Hatari, hatari mno.
Huyu mwingine anasema kwamba Shilole ameukoka moto. Anamjibuje Mange Kimambi sasa? Kwa sababu kwamba kwani mbona watu wanamwabudu sana huyu Mange? Who is she? What position is she holding in a people's life? Anasema mimi not unless unanirisha, otherwise heshima ni kwa wazazi wangu tu na Mungu. Binadamu yoyote anastahili kujibiwa as long as yeye amenichokonoa. Time is up.
Sasa wewe unamjibu yule mtu afu anakuja na vitu. Wewe unajua unaweza kumjibu kama kawaida afu yeye akaja akakuchafua zaidi. Na kuna watu wengine inabidi waache.
Kumjibu sio kosa, lakini umjibu nani?
Sio kosa. Una nani? Unaweza kumjibu afu akaja ndo akakuchafua zaidi. Bora sema bora ningekaa kimya tu hapa, huenda hata yote asingetokea. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Ni hatari haya mambo.
Kuna kisa kwamba kumekucha, kumekucha, bando zipo, tunafuatilia mbashara. Kuna kwamba sasa ukweli usemwe, Shilole amemkosea, kwamba Shilole amemkosa mbaba.
Wa kutembea naye kwamba wa kutembea naye kweli, alee mtoto wake na wanaume wazima kweli. Kwa sasa kwamba huyu naye Mange haishigi maisha ya watu. Sasa kwani akiwa anamlea yeye na muhusu nini? Kwa sasa kwamba yani angenyamaza tu angempotezea, maana kaongea tu sio kwa ubaya. Wanasemwa kina Mondi ila wanatuliaga, wanapotezea. Yeye naye angenyamaza tu.
Angekausha.
Kwa sasa kwamba huu mdoli mnavyojifanya mnamuogopa ndio anajikutaga kabisa. Afu kwamba hakawezagi kuhimili mikiki mikiki ya comments za wadau. Kali anasema kwamba kali ni broko miaka 2 iliyopita.
Kwa maana yake kuna watu waenda comment kwa wanachezea block.
Yani kwamba hawezi kuhimili mikiki mikiki za comment za wadau.
Ila watu wakina, of course ndio maana tunashangaa mbona hatuonagi comment kali kali huku.
Chafu.
Kumbe waga wanachezeshia pini mapema sana zaidi ya Zari the Boss Lady.
Kwa sasa kwamba na tayari ameshajibiwa tena. Mtu wa Marekani kasema analala kidogo kwanza. Mimi Bongo watu wake ndio maana nawapenda sana. Kwa sababu kwamba hakuna hata mkamilifu kati ya wote hao wawili. Waache ushamba. Kuna sasa kwamba mchokozi ni Shishi. Kosa lake nini kwamba asijipe raha kisa mdomo wake mkubwa. Huo ni kila mtu anakipenda roho chake. Kwa sababu kwamba mimi leo sitamani hata bando likate, maana nimechacha kweli kweli. Kwa sababu kwamba dada na stress za maisha, sura yake inakosa nuru kama zombe. Kuna na wigi lake la 17,000. Kwa sababu kwamba kweli wanawake bado ni watumwa wa pesa za wanaume. Pole sana Mange. Kwa sababu kwamba bora siende paandika kitimbwi niwe na bando. Lakini huyu hapa anasema kwamba kweli wanawake bado ni watumwa wa pesa za wanaume.
Wa pesa za wanaume.
Pole sana Mange.
Kwa maana yake
Wanaamini Mange na
anapenda sana pesa kutoka kwa wanaume.
ya.
Na yani manake hawezi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa. So acheka hata alisema jana aliandika kwamba hivi, mimi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa hata mshipa wangu hauchezi.
Siwezi.
Kwa manake sasa ukiona mtu anakuambia hivyo mshipa wake hainyenyuki, yani haishtuki kwamba mimi eti na mwanaume. Kwa anachokiangalia yeye yule si watu wa Arusha wale, mtu Mchaga yule, mtu yule lazima pesa mbele kwanza.
Yule kabila gani yule? Nani?
Watu wa Arusha lakini Moshi kule, mle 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 mle.
Moshi.
Pesa mbele, mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo kwambia pesa kwanza. Kwa hiyo huyu hapa anasema kama hivi wanawake kuwa bado wanaamini kupata mwanaume mwenye pesa ndio kila kitu. Sio shikaji.
Umesema kwamba Shishi Baby anataka mwanaume anayeweza kumcontrol, ndio maana ana deal na watoto. Baada ya muda anapiga chini, analeta mwingine. Life goes on.
Kama kawaida.
Ndio hiki kitu ambacho jana tulikuwa tuongelee kwamba bwana, ukiwa unajua mwanamke akiwa na pesa, sometimes wage anafika kikomo anataka furaha.
Yeah. Yeah.
Na naona hapa furaha mimi kupata hadi nipate mwanaume ambaye atakuwa ananisikiliza.
Atakuwa ananisikiza ninachokiongea mimi.
Ninachokiongea mimi.
Mimi kama mtawala.
Sio nilete jitu lina mapesa mengi, nikiliambia hivi halitaki, peleka hivi halitaki.
Ndio ni control tena. Kwamba yana kwa mimi kama hata nijisikia kwamba hataki kupikia usiku anaweza kusema bana leo sipiki, anaacha. Lakini kama mwanaume ndo ana control, anasema nataka uingie jikoni sasa hivi, la sivyo nitakuamshia. Kwa lazima utasikiliza, utamsikiliza mume wako.
Kweli.
Kwa wanaume wenye pesa, wanawake wenye wanataka, yaani mwanamke mwenye pesa anataka mwanaume kidogo ambaye ni wa kawaida kiuchumi.
Yeah. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.